Changamoto zipo na zimenipata kwamba nimepoteza wazazi wangu, ni mpango wa Mungu, nisingeweza kuuzuia. Niliwapenda sana pia babu zangu na bibi zangu kwa pande zote, wajomba na wamama wote niliwapenda mno, lakini Mungu akawapenda zaidi, wapumzike kwa amani. Katika safari hiyo ndefu nilipata pia misukosuko ya hapa na pale, ikiwa pamoja na ajali mwaka 95. Baada ya kumaliza mwaka wa kichungaji nikalala karibu mwaka mzima. Mungu akanisaidia nikasimama na mpaka leo nasimama. Wengine labda mliniona tu bila kuniuliza, nilipata shida ya ngozi kwa miaka 22. Walioshuhudia waliona mateso yangu, lakini na imani kabisa kwamba amenisalia na kuniombea mno. Asanteni kwa maombezi yenu, sasa nimepona. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa mengi mno. Lakini nawashukuru Mungu kwa zawadi yenu, amenipa ninyi kama zawadi yangu. Kila mmoja wenu hapa niweza kutaja kwa majina, mko wengi mno. Kujitoa kwenu, kamati iliyoandaa yote haya, wanafunzi ambao nimewasomesha, wengine hawapo kwa umbali, kila mmoja amejitoa kweli. Nashukuru katika uwepo wenu hapa. Wapo wazazi, walezi wangu ambao daima wako pamoja nami, hawakuniacha hata siku moja. Mapadre wenzangu, niseme tu kwamba nawashukuru mno. Mmenisaidia kutambua wito wangu na hatimaye kuwa padre. Sister mama zangu, niseme pia asanteni mno, sina cha kuwalipa nyote. Mungu azidi kuwabariki katika utume huu tunaotumikia. Asanteni. Ndugu zangu wote, tangu asubuhi tuko pamoja, na sasa hivi naona ni muda kila mmoja apate riziki na kuanza safari. Ningeweza kuongea marefu mno ambayo hayana mwisho, lakini niseme kwa kifupi sana. Nilisoma shule ya msingi Mazinde Ngua mwaka 75 mpaka 81, nikajiunga na 82 na Soni Seminari. Huko niliendelea baadaye Morogoro St. Peters 87, 90, 89, kaenda falsafa kule Ntungamo. Baada ya miaka miwili 91 nikaenda Segerea Seminari. Na baada ya seminari nikawa mwaka wa kichungaji, hatimaye nikawa padre mwaka 97. Mwaka huo nikatumwa kufanya kazi katika parokia Lushoto kama alivyosema mmoja wetu, kama msaidizi wa paroko. Baba Sengenge nilimkuta nikakaa naye miaka miezi ni wiki mbili, na baadaye akaja Baba Itatilo tuliyekaa muda mrefu kidogo. Ndani ya miezi 8 nikaondoka kwenda Soni Seminari. Baada ya hapo nikaenda Roma kwa masomo ambako nilikaa miaka mitano kama mitano. Niliporudi nikakaa Soni Seminari, na mwaka 2013 nikahamishwa kwenda jimboni kuwa kama katibu mkuu, nafasi ambayo nilikuwa nayo mpaka nilipoteuliwa kuwa msimamizi wa jimbo. Katika utume wangu nimefanya sehemu chache sana. Kwa kifupi ni kwamba kwa miaka 25 yote nimefanya kazi sehemu tatu: Lushoto, Soni Seminari na hapo nilipo sasa. Nimejiona kama mtu aliyeonewa sana kwa sababu wenzangu karibu wamaliza parokia zote. Ningetamani nami kujifunza parokiani huko, lakini sikuomba, nimetumwa. Hata hivyo niseme tu kwamba sisi katika wito wetu hatuchagui. Wanasema Kiswahili kwamba mfungwa hachagui gereza. Sisi hatufungwi, sio wafungwa, lakini hatuchagui kutumwa. Wakati wowote wakubwa wetu wanapoamua, hatuwezi kusema hapana. Ndivyo tulivyo mapadre, ndivyo walivyo dada zetu na mama zetu masista. Lakini katika yote hatufanyi kazi kwa ajili ya faida. Tunamtumikia Mungu na watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ninawashukuru sana kila mmoja aliyejitoa. Ninao marafiki wengi kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka kwa ujumla Tanga yote nzima. Kamati imefanya kazi kubwa. Halmashauri ya walei, nimeshangaa kuwaona wote karibu mko hapa, viongozi wapendwa kutoka Tanga, kwaya wapo akina hata CPA Limo nimemuona na wenzake wote. Mmefanya makubwa na mimi niseme najivunia kuwa nanyi. Niseme kwa kifupi, ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa sasa muda unakimbia na nasikia huku kuna dalili dalili za mvua, tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu majuzi tulikuwa na mashaka mashaka, aliyawezesha na hatimaye tumeweza kufikia hapa. Nimrudishie Mwenyezi Mungu nini kwa wema wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ni maneno niliyoyasema wakati napata upade miaka 25 iliyopita. Mwenyezi Mungu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Niliyatamka ni maneno ya mama huyu ambaye ninaye hapa kifuani kwangu, vazi zuri kabisa nililoshonewa kama zawadi maalum, kama souvenir. Nashukuru sana. Ndugu zangu wapendwa, nimeshukuru kwa zawadi zenu zote. Nathamini sana kila zawadi, michango mliyofanya kwa ajili ya kufanikisha siku ya leo. Yote hiyo ninasema asanteni, Mungu aongezee na kuwazidishia. Watoto wa Yesu, asanteni, mmetoka mbali, wengine Mazindo, wengine Tanga na kadhalika. Na kila mmoja aliyetembea kuja hapa ni hatua, hata aliyetoka katika mji huu. Niombe tu katika familia zetu zote kwamba maisha ni mzunguko na dunia hii haina mwenyewe. Sisi hapa tunasafiri na usafiri wetu ni katika kuishi vizuri kwa furaha, amani na upendo. Pale ambapo hakuna furaha, hakuna amani, hakuna matumaini na kila kitu kinapotea, ndio hapo tunajikuta katika mahangaiko. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha, tuishi kwa umoja. Ninawatakia kila laheri, na kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wenu wajue kabisa kwamba nimemtambua kwa hali zote na kila kitu alichofanya kwa ajili ya mimi. Mniombee, nahitaji bado sala zenu. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Studio, kamata kamata. Wakati maneno mazuri kutoka kwa baba yetu Kiangio kuyasema haya na kushukuru. Naomba kila mmoja ampe mkono mwenzake kulia na kushoto. DJ waongoze kwa neno la moyo wa shukurani taratibu. Kila mmoja hapo alipo.
Moyo wa shukurani, moyo wa shukurani, moyo wa shukurani wapendwa.
Mshukuru
Moyo wa shukurani, moyo wa shukurani, moyo wa shukurani. Mungu atupe moyo wa shukurani, tujifunze kushukuru.
Asante DJ. Asante DJ. Naomba masista wakiongozwa na Sister Focus waje hapa, pange mstari mmoja. Sister Focus panga mstari pale na masista wote. Naomba mupange masista wote mistari mkiongozwa na Mama Focus na Sister Agnes. Chaua. Haraka basi. Tengeneze mistari miwili. Naomba muweke mistari miwili hapo. Alafu wa uzao wako wapi?